السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inapaswa Waislamu wote kwa ujumla kufahamu neema kubwa ambayo ametupa sisi Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, وهي kitabuhu Jalla wa Ala, Qur'an. Kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni neema kubwa sana kwa Waislamu. Na juu ya hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kuhifadhi kitabu chake kutokana na kuingia ndani yake mambo ambayo yataipondosha Qur'an, kama tahrifat, kama kupindisha ambako kumepita katika vitabu vingine ambavyo aliviteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqala Allah Subhanahu wa Ta'ala: inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika sisi ndio tumeiteremsha hii Qur'an, na hakika sisi kwa hiyo Qur'an ni wenye kuihifadhi. Ameahidi kuihifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala Qur'an kutokana na kuzidisha watu waovu ashayatin, kuzidisha ndani yake yasiyokuwemo na kupunguza katika yale ambayo yamo katika Qur'an. Yaqul Qatada ibn Da'ama as-Sadusi wa Thabit al-Bunani rahimahumullah ta'ala, baada ya kutaja aya hii, faqala hafidhahu Allah ta'ala min an tazida fihi ash-shayatin batilan au tanqusa minhu haqqan. Amehifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala Qur'an kutokana na kuzidisha ndani yake mashaitani batil na kupunguza katika ile haki iliyokuwemo ndani yake. Hadha alkitab ayuha almuslimun tadhkira liman yakhsha Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'an ni ukumbusho, ni mauidha kwa yule ambaye anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala.
Qala Allah subhanahu wa ta'ala: ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatukuiteremsha kwako wewe Qur'an ili upate tabu wewe, litat'aba, upate tabu wewe. Yaqulu al-Imam As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, laysa al-maqsud bil-wahyi wa inzal al-Qur'an alayk wa shar'i ash-shari'ati litashqa bidhalik, sio makusudio ya huu wahi na kuteremsha Qur'an kwako wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuweka sheria ili upate tabu wewe kwa hilo, wayakuna fi shari'ati taklif, na hili kuwe katika hii sheria kukalifishwa kwako wewe Muhammad, illa tadhkiratan liman yakhsha, lakini tumeiteremsha hii Qur'an kwa ajili ya ukumbusho kwa yule ambaye anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah ta'ala, qala al-Imam as-Sa'di rahimahullah, illa liyatadhakkara bihi man yakhsha Allah azza wa jalla, ili apate kuwaidhika, kukumbuka, kuwaidhika na hii Qur'an yule ambaye anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, fa inna Allah jalla wa ala anzala hadha al-Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha hii Qur'an ili kutuongoza sisi katika njia iliyo ya sawa zaidi. Qala subhanahu wa ta'ala, inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minin alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Inna hadha al-Qur'an yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'an inaongoza katika ile njia ambayo ni ya sawa. Wayubashiru almu'minin, na inawabashiria waumini, alladhina ya'maluna as-salihat, ambao wanatenda matendo mema, anna lahum ajran kabira, kwamba wana wao ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Imam at-Tabari rahimahullah ta'ala, asema al-Imam at-Tabari rahimahullah ta'ala, yaqulu jalla thanauhu, anasema yule ambaye zimetukuka sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, fahadha al-Qur'an yahdi ibadahu al-muhtadin bih, hii Qur'an inawaongoza waja wake Allah ambao wanaongoka kupitia Qur'an, ila qasdi sabili, katika ile njia ya uadilifu, allati dhalla anha sairu ahli al-milal almukadhibina bih, njia ambayo wamepotea kuiacha njia hiyo wale wengine waliobakia katika watu wa mila nyingine ambao wameikadhibisha hii Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, atakaye isoma Qur'an kwa kuipatiliza itakuwa ni ponyo kwake kwa maradhi aliyokuwa nayo katika moyo wake. Kitabu cha Allah tabaraka wa taala, yule ambaye atakisoma kwa kukizingatia utapona moyo wake na maradhi mabaya ambayo yakikaa katika moyo yanauzuia moyo kuikubali haki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah jalla wa ala, wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Anasema Allah tabaraka wa taala, na tunateremsha katika hii Qur'an kile ambacho ni ponyo, ni tiba, wa rahma, na ni rahma lilmu'minin, kwa waumini, wala yazidu dhalimina illa khasara, na haiwazidishihi Qur'an madhalim isipokuwa khasara. Waqala subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi as-sudur wa hudan wa rahmatun lilmu'minin. Enyi watu, ya ayuha nnas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, kwa hakika yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu, wa shifaa'un lima fi sudur, na ni tiba ponyo kwa yale yaliyokuwa katika nyoyo, wa huda, na ni uongofu, wa rahmatun lilmu'minin, na ni rahma kwa waumini. Atapona mtu moyo wake kwa Qur'an idha tadabbarahu, atakapoizingatia Qur'an. Na hayo ndiyo makusudio ya Qur'an, watu waisome Qur'an wakiwa wanaizingatia. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Hiki ni kitabu anzalna ilayka mubarak, ambacho tumekiteremsha kwako wewe ni chenye baraka, chenye baraka. Liyadabbaru ayatihi, ili wapate kuzingatia aya zake, waliyatadhakkara ulul albab, na ili wapate kukumbuka kuwaidhika wale watu wenye akili. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala baada ya kutaja aya hii faqala rahimahullahu ta'ala wa fi hadha dalilun ala wujubi ma'rifati ma'ani al-Qur'an, na katika hii kauli hii ya Allah tabaraka wa ta'ala kuna dalili juu ya uwajibu wa kufahamu wa kujua maana ya Qur'an. Wa fi hadha dalilun ala wujubi ma'rifati ma'ani al-Qur'an, na katika hii kauli hii ya Allah tabaraka wa ta'ala kuna dalili juu ya uwajibu wa kuifahamu na kuijua Qur'an, kama alivyosema Allah tabaraka wa ta'ala, afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min 'indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Hivi hawaizingatii Qur'an? Lau ingekuwa inatoka kwa asiyekuwa Allah, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, wangekuta ndani yake ikhtilafu kubwa. Qala al-Imam Al-Ajurri rahimahullahu ta'ala, Al-Imam Al-Ajurri rahimahullah anasema, ala tarawna rahimakumullah, hivi hamuoni akurehemuni Allah subhanahu wa ta'ala, ila maulakum alkarim, hamtizami kumuona Mola wenu aliyekuwa mtukufu. Kaifa yahuthu khalqahu ala an yatadabbaru kalama, namna gani, vipi anavyowasisitiza waja wake juu ya kuizingatia Qur'an, wa yatadabbaru kalamahu, na juu ya kuyazingatia maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullahu ta'ala, afala tarawun, ala tarawna rahimakumullah, hamuone nyinyi akurehemuni Allah subhanahu wa ta'ala, ila maulakum alkarim, kumwangalia Mola wenu aliyekuwa mtukufu. Kaifa yahuthu khalqahu ala an yatadabbaru kalama, vipi anawasisitiza waja wake juu ya kuyazingatia maneno yake ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman tadabbara kalamahu arafa ar-rabb, na yule ambaye atayazingatia maneno ya Allah atamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wa arafa adhima sultani, na atafahamu utukufu ukubwa wa ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa qudratihi, na uwezo wake Allah jalla wa ala. Wa arafa adhima tafaddulihi ala almu'minin, na atajua ukubwa wa kufadhilisha Allah subhanahu wa ta'ala, kuwafadhilisha waumini. Wa arafa ma alayhi min fardhi ibadatihi, na atayajua yale ambayo yako ni wajibu kwake yeye katika fardhi za ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala. Faalzama nafsahu alwajiba, akailazimisha nafsi yake lile wajibu. Wa hadhara mimma hadhara maulahu alkarim, na akatahadhari na yale ambayo ameyatahadharisha Mola wake aliyekuwa mtukufu mkarimu. Faraghiba fima raghaba, akawa na shauku na yale ambayo ameyapendezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Waman kanat hadhihi sifatahu, na yule ambaye hii ndio itakuwa sifa yake, haya aliyotaja hapa juu al-Imam rahimahullah ta'ala. Waman kanat hadhihi sifatahu inda tilawatihi al-Qur'an, na yule ambaye itakuwa hii ndiyo sifa yake katika kuisoma Qur'an, ukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa inda istima'ihi min ghairihi, na wakati wa kuisikiliza Qur'an kwa mtu mwingine ambaye anaisoma Qur'an, kana al-Qur'an lahu shifaa, itakuwa Qur'an kwake yeye ni shifaa, iponyo kwake kwa maradhi aliyokuwa nayo. Fastaghna bila mali, akawa amejikwasia bila ya kuwa na mali, akawa ni mkwasi yeye bila ya kuwa ni mwenye mali. Wa azza bila ashira, na akawa ni mtu mtukufu mwenye kushinda bila ya kuwa na jamaa, pia bila ya kuwa na watu. Wa anisa mimma stawhasha minhu ghayruhu, na akawa ni mwenye kujiliwaza na yale mambo ambayo mtu mwingine anapata wahsha nayo, anapata hofu nayo, lakini yeye kwa kule kuyazingatia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala anapata kuliwazika na yale mambo ambayo watu wengine wanapata hofu kwayo. Wakana hammuhu inda tilawatihi lisura, na inakuwa hamu yake mtu wa namna hii wakati anasoma sura katika Qur'an, idha iftataha, atakapoifungua sura fulani kusoma, hamu yake inakuwa ni ipi? Mata atta'idhu bima atlu, Wakati gani nitawaidhika, nitapata waadhi na haya ambayo ninayasoma. Walam yakun muraduhu, haiwi makusudio yake, mata akhtim hadhihi sura, wakati gani nitaimaliza sura hii niamie sura nyingine. Mata akhtim hadhihi sura, hawi hamu yake haiwi hii kuwa ataka kumaliza sura ambayo ameifungua. Wa inma muraduhu mata aqil anillahi alkhitab, hapana vingine, makusudio yake ni wakati gani mimi nitafahamu, nitajua kutoka kwa Allah khitab. Hii khitabu inaelekezwa kwangu mimi. Mata saaqil hadha alkhitab, wakati gani nitafahamu khitabu hii. Madha yakulu rabbi jalla wa ala, anasema nini Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Wa mata azdajir, na wakati gani nitawaidhika na kukoma na haya ninayokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mata a'tabir, na wakati gani mimi nitazingatia. Lianna tilawata alquran ibada la yakunu bighafla, kwa sababu kusoma Qur'an ni ibada, haitakikani kuwa mtu aisome Qur'an kwa kughafilika. Walihadha hadha alquran, hii Qur'an, yule ambaye ataipatiliza Qur'an akaisoma na akaisomesha, fa huwa min khairi nnas. Wa fi alhadith alladhi rawahu al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala min hadith Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mbora wenu ni yule ambaye amejifundisha Qur'an na akaifundisha ile Qur'an. Walihadha su'il al-Imam Sufyan الثوري رحمه الله تعالى، الإمام سفيان الثوري aliulizwa, فسئل رحمه الله تعالى الرجل يغزو أحب إليك أو يقرأ القرآن؟ Mtu ambaye anakwenda vitani kupambana anapendeza zaidi kwako wewe au yule anayesoma Qur'an? Faqal alladhi yaqra'u al-Qur'an, yule ambaye anayesoma Qur'an. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul khayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kupatiliza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kuna athari nyingi ambazo ni nzuri. Yule ambaye anakipatiliza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala basi yapata bishara ya yeye kupata athari hizi ambazo tutazitaja na nyingine ambazo hatutazitaja. Qur'an ni sababu ya kunyanyuliwa daraja sahibu, yule ambaye anaipatiliza Qur'an. Miongoni mwa athari nzuri atakazopata katika dunia hii, ziko athar fi dunia wa fil akhirah, na mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ama fi dunia, ama katika dunia ni kunyanyuliwa mtu huyu daraja zake, akawa ni mtu ambaye wa pekee na watu uqala, wenye akili timamu, wenye kutafakari mambo, wakafahamu kwamba huyu ni mbora kwetu sisi, ametuzidi sisi. Al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala ametaja hadithi, maneno ambayo aliyataja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, hadithi ambayo ina kisa. Umar radhiyallahu ta'ala anhu aliwahi kumtawalisha mmoja katika tabi'in kiitwa Nafi ibn Abd al-Harith rahimahullahu ta'ala. Nafi ibn Abd al-Harith rahimahullahu ta'ala yeye alitawalishwa na Umar katika mji wa Makka akiitwa Al-Wadi. Baada ya kumtawalisha katika mji huu, Umar radhiallahu ta'ala anhu akaja kukutana naye huyu Nafi katika mji wa Usfan. Jambo hili likamshangaza Umar radhiallahu ta'ala anhu, akamuuliza Nafi ibn Abd al-Harith, man ista'malta ala ahli al-wadi, ni nani ambaye umemtawalisha wewe katika watu wa Makka? Mbona haupo kule nilipokuweka wewe? Faqal Ibn Abza, faqal Ibn Abza, nimemtawalisha mtu mmoja akiitwa Ibn Abza.
Akamuuliza Umar, istamalta alaihim Ibn Abza, man Ibn Abza? Ni nani huyu Ibn Abza? Maneno haya yanaashiria kuwa Umar radhiallahu ta'ala anhu hakuwa mtu huyu kwake ni maarufu. Kwa kifupi, mtu huyu alikuwa hajulikani. Man Ibn Abza? Ibn Abza ni nani? Faqal Nafi' ibn Abd al-Harith, maula min mawalina, ni huri katika mahuri wetu, ni katika watu ambao walikuwa watumwa wetu tukawaacha huru. Aliwahi kuwa mtumwa huyu Ibn Abza, tukamwacha huru. Akauliza Umar, istamalta alaihim maula, umewatawalishia wao maula, vipi umefanya hivi? Faqal Nafi' ibn Abd al-Harith, innahu qari'un bikitabillah, hakika yeye Ibn Abza ni msomi wa kitabu cha Allah, alimun bil faraidh, ni mjuzi wa faraidh, anajua faraidh na ni mjuzi wa kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Akasema Umar radhiyallahu ta'ala anhu, amma inna nabiyakum sallallahu alayhi wasallam qala, baada ya kusikia maneno yale akasadikisha Umar maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawapa habari hii, amma inna nabiyakum sallallahu alayhi wasallam, ama hakika mtume wenu sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitab aqwaman wa yadh'u bihi akharin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua kwa kitabu hichi, kwa Qur'an, watu, wayad'u bihi akharin, na wengine huwashusha daraja Allah tabaraka wa ta'ala kwa hiki kitabu. Qala al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, yani anakusudia Umar, hadha al-Quran alladhi ya'khudhuhu an-nas, hii Quran alladhi yatluhu an-nas, hii Quran ambayo watu wanaisoma, faminhum man yarfa'uhu Allah, wapo miongoni mwao ambao anawanyanyua daraja Allah subhanahu wa ta'ala bihi fi dunya, kwa hii Quran hapa duniani, wal akhirah, na akhirah mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhum man yad'uhum Allah, na kuna miongoni mwao ambao Allah kupitia hii Quran anawashusha daraja, anawadhalilisha Allah subhanahu wa ta'ala fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Faman hadha wa man hadha, anasema Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, ni nani huyu na ni nani huyu? Qala rahimahullah, man amila bihadha alquran, yule ambaye ataifanyia kazi hii Quran, tasdiqan bi akhbarihi, kwa kusadikisha habari zake, wa tanfidhan li awamirihi, na kuyatekeleza maamrisho yake, wajtinaban linawahihi, na kujiepusha na makatazo yake, wahtidaan bihadi, na kuongoka na uongofu wake, watakhalluqan bima jaa bih, na kujipamba na zile tabia ambazo imekuja nazo Qur'an min al-akhlaq, katika tabia, wa kulluha akhlaqun fadila, na zote ni tabia nzuri. Fa inna Allah ta'ala yarfa'u bihi fi dunya wal akhirah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua huyu duniani na akhirah. Fi dunya ni hii hadithi ambayo amezungumza Umar radhiallahu ta'ala anhu, maneno aliyosikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amma fi al-akhirah hadithu Abi Daud, hadithi ambayo ametaja al-Imam Abu Daud rahimahullah ta'ala min hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم، توقع Mtume صلى الله عليه وسلم قال، amesema Mtume صلى الله عليه وسلم، yuqalu li sahibi al-Quran, yani fi al-akhirah, bali Allah tabaraka wa taala patasema kuambia yule mtu, kuambiwa mtu wa Qur'an, yule ambaye amesoma Qur'an, iqra wartaqi warattil kama kunta turattil fi dunya. Akhirah ataambiwa huyo, soma Qur'an na uisome vizuri kwa utaratibu wake kama ulivyokuwa ukisoma katika dunia. Fa inna manzilataka inda akhir al-aya taqra'uha, hakika manzila yako wewe leo, daraja yako wewe ni pale mwisho wa aya yako utakayoisoma. Kile kisomo chako ulichokuwa nacho ndipo utakaposoma, utakapopanda katika daraja. Kwa hiyo watu watofautiana darajat fil akhirah kwa usomaji wao wa Qur'an, vile vile kuipatiliza Qur'an kwa amali. Kwa hiyo jitizame wewe Muislamu, ukiwa leo unaanguka, pa Allah anakuchukua. Hii mwisho wako utakuwa wapi? Ni kiasi gani umesoma katika Qur'an? Maneno haya hayakupi wivu na ghibta Ukawa na wewe unajitahidi kuisoma Qur'an ili upate daraja ya juu mbele ya Allah tabaraka wa taala, na hali ya kuwa katika dunia vile unavyohangaika kuitafuta dunia na kuwaangalia wale watu waliokuwa juu yako katika mali, na wewe ufike katika daraja hiyo, haisemeki. Mbinu unazozitumia, ushauri unaochukua kwa watu, nataka nifanye biashara fulani, waonaje, ina faida nzuri au haina? Wal akhirah khairun wa abqa, akhira ndiyo bora na ndiyo yenye kubaki. Qur'an, ndugu zangu Waislamu, pia miongoni mwa athari zake nzuri, ina athari kubwa katika majumba yetu. Qur'an ni sababu ya kuwafukuza mashaitani, tanfir ash-shayatin. Rawa al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala min hadithi Abi Umama al-Bahili radiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, iqra'u surat al-Baqara, someni surat al-Baqara, fa inna akhdhaha baraka, kuichukua hiyo surat al-Baqara ni baraka, wa tarkaha hasra, na kuiacha ni majuto. Wala yastati'uha al-batala, na wala hawaiwezi surat al-Baqara al-batala, wachawi, kama qala Muawiya radiyallahu ta'ala anhu, qala Muawiya radiyallahu anhu balaghani anna al-batala as-sahara, al-batala wachawi hawaiwezi Qur'an. Watu wamejaza katika majumba yao mavitu ya ovyo ovyo, wamejaza mahirizi nini, wanajizuia na mashayatini. Kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo pekee kitakachoweza kuyafanya hayo, sio kwenda kwa watu wapiga ramli na waganga ili uweze kukinga kupitia hao nyumba yako. Wa fi hadithin akhar, katika hadithi nyingine anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taj'alu buyutakum maqabira, msiyafanye majumba yenu kama makaburi ikawa yapo kimya. La taj'alu buyutakum maqabira, msijalie majumba yenu ni makaburi. Fa inna ash-shaytana yanfiru min al-bayt alladhi tuqra fihi suratul Baqara, hakika shaytan anakimbia kuiacha nyumba ambayo inasomwa ndani yake suratul Baqara. Na wala sio kutundika karatasi ambazo zimerembwa vizuri ukutani, pengine zimeandikwa surati Yasin au zimeandikwa suratul Baqara au ayatul Kursi. Haya sio malengo. Malengo ni kuisoma Qur'an. Kwa hiyo usifikiri kwamba ukibandika pale kadhia imekwisha, mashaitani hawaingii. La, wewe uisome Qur'an ndio utaweza kujikinga nayo. Na haya ndiyo maelekezo aliyoyatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, isome suratul Baqara. Ndugu zangu Waislamu, kukipatiliza kitabu cha Allah tabaraka wa taala ndiyo kufaulu kwetu sisi Waislamu duniani na akhera, sababu ndani yake kuna yale yote ambayo Waislamu wanaihitajia, pakiwepo na mafundisho na maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam. Nas'al Allah jalla wa ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qumu ila salati.